Sherehe za sikukuu bado zinaendelea kunoga katika jiji la Mombasa, huku wageni na hata wakaazi wakijitokeza kwa wingi kufurahia fukwe za bahari. Hata hivyo, vyombo vya usalama na wahudumu wa dharura wanaonya kuhusu tahadhari zinazohitajika wakati wa shamra shamra hizi. Mwanahabari wetu Fatma Bugu ana uketo wa taarifa hiyo kutoka Pwani.
Siku moja baada ya sherehe ya Krismasi, shamra shamra bado hazijafifia. Wageni wanaendelea kumiminika katika fukwe za bahari mjini Mombasa kujivinjari. Wanasema sherehe hizi zitakamilika tu baada ya mwaka mpya. Shughuli ni nyingi fukweni, familia nzima, watoto kwa watu wazima wamejitokeza mapema kusherehekea sikukuu katika fukwe mbalimbali za Mombasa. Baadhi wakichezea mchanga wa bahari, wengine wakifuatilia maji yanapopungua kabla ya kujitumbukiza na kuogelea, baadhi wakilala haswa, na kuna wale wa kujipaka mchanga, hali inayobeba taswira ya shangwe na burudani.
Tumerauka hapa Pirates Beach kuogelea, kujipaka mchanga. Furaha hiyo. Jana tulikuwa kule Nyali, leo tukasema ni Pirates. Ndio maanake tumerauka sana.
Kama kuna rashes zimeipaka, ukipaka hiyo mchanga vizuri, at least inatoa hizo rashes. Na hii maji pia ni ya chumvi, ni mzuri.
Hapo jana gavana wa kaunti ya Mombasa Abdulswamad Nassir aliongoza rasmi uzinduzi wa tamasha la Shelly Beach Festival katika eneo la Likoni, sherehe yenye mvuto mkubwa inayoadhimisha utamaduni, muziki, vyakula vya urithi wa pwani. Tamasha linalolenga kufufua Shelly Beach na kurejesha hadhi yake ya awali kama kivutio kikuu cha utalii hasa kipindi hiki cha Krismasi. Mpango huu pia unalenga kutoa fursa kwa vipaji vya wenyeji, kuwawezesha wajasiriamali wadogo na kuchochea ukuaji wa uchumi unaotokana na maji. Hata hivyo, shirika la Msalaba Mwekundu Kenya linasema lilirekodi visa kadhaa vya dharura jana wakati wa shamra shamra za Krismasi siku ya Alhamisi katika baadhi ya fukwe. Kwa mujibu wa shirika hilo, visa 22 vya watu waliopotea viliripotiwa, wengi wao wakiwa watoto. Wengine wanane walipata majeraha kutokana na kuchomwa na matumbawe, huku visa vitano vya majeraha ya kukatwa madogo na makubwa vikirekodiwa. Kisa kimoja cha mtu aliyezimia pia kiliripotiwa. Aidha, baadhi ya wafanyabiashara wanasema msimu huu wa Krismasi upo tofauti sana na nyakati zingine.
Hakuna wageni wowote. Wageni ni hawa kutoka Kisauni, Bamburi Mwisho, Mshomoroni, Magodoroni. Hakuna wageni, wageni wote wana bageni. Sasa ni mgeni kutoka wapi? Kubageni naruhusiwa, lakini kuanzia shilingi 100 mpaka 30 hakuna mgeni. Ni sisi kwa sisi, lakini tunashukuru kwa sababu ni biashara.
Vitengo vya usalama vinaendelea kuimarisha doria katika maeneo ya fukwe ili kuhakikisha hali ya utulivu inaendelea kudumishwa wakati wa sikukuu. Wakati huo huo, wageni wametakiwa kuwa makini na kuhakikisha wanahudumiwa na watoa huduma halali wanaotambulika kwa kuvaa jezi rasmi ili kuepuka kuhadaiwa na watu wanaojifanya wafanyabiashara. Fatma Bugu, NTV, Mombasa.